Ndio.
Mungu sio kusema Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Mungu sio kuhubiri hapa.
Naam.
Unaposema wewe ni mcha Mungu lazima ugeuke.
Ndio.
Ugeuke. Tunapoongea habari za kuokoka, tunasema kuokoka ni kubadilika. Ni kubadilika matendo yako, kubadilika fikra zako, kumrudia Muumba aliyekuumba.
Amen. Ndio. Ndio. Amen.
Mwanadamu yeyote Mungu alikubali kuabudu na kumwamini Mungu ni kutenda matendo mema.
Ndio. Amen, amen.
Kumwamini Mungu sio maneno. Tunapoongea kuokoka ni kubadilika fikra zako, mtazamo wako, mawazo yako, kumrudia Mungu ni kutenda mema mbele za Mungu na mbele za wanadamu wanaokuzunguka, mbele za jamii inayokuzunguka. Lazima mwanadamu yeyote uthamini ubinadamu wa mwenzako. Biblia inasema kwamba usiopenda kutendewa usimtendee mwenzako.
Amen.
Watendeeni mwenzako vivyo hivyo unavyotaka utendewe wewe.
Ndio.
Leo hii kuna watu hapa sokoni, ukiona rafiki yako anauza biashara pembeni, wateja wanakuja unakasirika, unaenda kuongea kumroga. Je, ukirogwa wewe hapo unanisikiliza? Unaroga mwenzako, unataka mwenzako biashara isiende, yako ndio iende. Mungu hayuko hivyo. Biblia inasema kwamba usiopenda kutendewa usimtendee mwenzako.
Amen.
Haleluya.
Amen.